Sasa Hamisa Mobeto bwana, mambo yasiwe mengi. Nimekuja na Mo. Mo huyu hapa nimemleta. Umeona bwana, kuna jambo moja sisi wana Msimbazi linatusikitisha sana. Kitendo cha wewe kuhama timu hadharani mbele ya kadamnasi, mbele ya mashabiki 60,000 pale Benjamin Mkapa, kuhama kutoka Simba kwenda Yanga, sisi kiukweli limetunyong'onyesha. Umeona bwana? Lakini bwana Mo akaniambia, bwana Ahmed Ally, tunatakiwa tuzungumze na Hamisa arudi nyumbani. Umeona bwana? Jambo lenyewe ni hili moja. Mimi najua wewe Hamisa unapenda sana vitu vizuri. Wewe huwezi kukosa wewe utafurahi ukiona naona unaletewa Rolls Royce kama ya Diamond, si ndio?
Yeah, of course. Yeah.
Alafu Mo jinsi ninavyomjua tajiri wangu huyu, haoni shida kuachia kiwanda chote cha wembe kikawa chako au cha Mo Extra kile kikawa chako. Umeona bwana?
Mhm.
Kikubwa tu usiwe mbishi. Lakini nakwambia kitu kingine, hii ni siri na kuibia. Watu unaosikia wanasema si Tanzania sweetheart ni Wema Sepetu, huo ni uongo. Tumeshamvua usweetheart. Wewe sasa hivi ndo Tanzania wani kwa warembo Tanzania. Huwezi kuwa Tanzania sweetheart ukadate na Whozu. Huo ni uongo. Umeona bwana? Lakini kingine ni kwamba twiga ni wewe. Mambo ya Zailisa kuitwa twiga kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Haji Manara ukome kumwita Zailisa twiga. Twiga ni Hamisa Mobeto huyu hapa. Sasa bosi huyu hapa Mo. Umeona bwana? Ana ujumbe wako. Umeona bwana?
Mimi siongei sana, unajua sisi kama mabosi kuzungumuza sana inakuwa changamoto.
Tajiri.
Sasa kitu nanili nikwambie Hamisa, cha kwanza kusema ukweli, mimi ni mtu ambaye kidogo nakutegemea sana, na inavyokuja tatizo la kuona unampenda mtu kama Aziz Ki ni kitu ambacho hakiendi sawa.
Nice. Ndio.
Imagine wakati Simba Day namtambulisha dada yangu, alafu baadaye na wewe kwenye Yanga Day ikabidi wakutambulishe, ni kitu ambacho yani kimetuletea songasi katika moyo wangu.
Kiletuvuma sana.
Nikaona hiki tukuite, huyu Hamid Hilali nikamwambia aje azungumze, lakini akaniambia twende tuzungumze wote.
Ahmed Ally.
Sasa sikiliza, sasa hivi nimeweka bilioni 596.8 na mushusha stuleika mkubwa sana ambayo Yanga itawachanganya ali ambaye atasababisha Aziz Ki kusema ukweli, yani nimemleta kwa sababu ya kutaka yule striker uungane naye kimahusiano, lengo na madhumuni Aziz Ki awe na songa za stress za mawazo ya mapenzi ili ushindi Yanga ukosekane. Maana nimeona tuzungumuze tukiwa wawili na huyu watatu Ahmed Ally akiwepo, lengo na madhumuni tukamilishe lengo letu.
Ahmed Ally.
Yule ni mtu wa nje. Sasa sisi, hebu niangalie Hamisa, zungumuza kama hilo, kama ikiwezekana, mimi nitakupa kiwanda cha Mo, utaishi nazo zile energy zote, utakuwa unakunywa asubuhi, jioni, mchana, ni wewe au unasemaje?
Anakuwa anakunywa yeye. Sawa sawa.
Okay, sawa, nimewaelewa. Anyway, lakini swali linakuja hapa. Kwanza, kaeni mkijua kwamba Aziz Ki ni shemeji yenu, sawa? Alafu hapa nilipo kwanza nina mimba yake. Yeah, of course. Kwa hiyo sioni kama kuna vitu vya kujadili au kuna mjadala hapa ambao tunaongea.
Huyo Hamisa. Bwana anasema na mimba yake huyu tutatoboa kweli kwa hali kweli. Au tu nani au tumwache. Ana mimba yake vipi? Ongea naye utampa hela, ongea naye utampa hela. Yani
Na kingine nilichotaka nikwambie, vipi nikikupa bilioni 3 zikawa kwenye mtaji wako, unasemaje?
tatu zote za kwako tu. Hiyo ni bajeti ya treni ya umeme standard gauge SGR unapewa wewe Hamisa Mobeto. Katana hapo nikuone.
Jamani, unajua hivyo ni vitu vizuri, vinashawishi shawishi.
Ndiyo.
Unajua vitu kama hivyo vinashawishi. Lakini bado nipo na msimamo wangu.
Unampenda Aziz Ki?
Yeah, of course, nampenda sana, yani nampenda.
Mo, atupotezea muda huyo, atupotezea muda tuondoke.
Sasa sikiliza, nisikie, tukija na milioni 5 tunamchukua.
Atupotezea muda huyo tuondoke. Wewe utakufa hivyo hivyo na Aziz Ki wako.
Allah. Allah.